Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo. Niko hapa Steven mwana wa Mapunda. Taarifa ni nyingi kweli kweli, kwa lugha nyepesi unaweza kusema mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini muda huo huo mchache ufanye sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani, huku zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania hiyo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie kilichopo bora zaidi kwa gharama nafuu mno. Mapunda Steven, uko vizuri bro?
Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki.
Ah, Mungu ni mwema kabisa.
Okay.
Na vipi kuhusu zile ofa za mwanzoni mwa mwaka?
Bwana, mwanzoni mwa mwaka kwa wale wateja ambao watanunua bati 200 na ukiwa mteja wa kwanza siku hiyo, place order yako mapema.
Ndio. Mm. Bwana.
Ukinunua bati 200 na ukiwa mteja wa mwanzo itakupatia ofa ya bati 10 bure.
Ndio. Ndio. Bure. Ah.
Sasa kama hujui bati 10, ukipiga ule mgongo wa tembo, unajua mgongo wa tembo wewe, zinaenea kwenye chumba kimoja.
Eh. Eh. Bwana we.
Kwa hiyo mimi nitakuenzekea chumba chako hiki,
Na chenji zinabaki kimoja. Oh.
unanipata uzuri, au unachukua migongo midogo, migongo mipana.
Iwe anachukua chenga chenga bwana.
10 bati bure.
Sawa. Mimi nakupata uzuri.
Unanipata uzuri? Sasa taarifa zilikuwa nyingi Steven Mapunda kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefungua rasmi mazungumzo na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, zamani Simba, katikati Yanga, kwa sasa Singida, ili aweze kurejea ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Eh bwana eh. Mm. Ndio.
Baada ya kupata taarifa hizo, niite Nicholas John Cisco niliamua kuzifanyia upembuzi mzuri kweli kweli ili kujua je, yanayosemwa yanauhalisia kiasi gani.
Ndio. Mm. Ndio. Kabisa. Yaliyomo yamo.
Sasa nakuja na majibu kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu, hakuna ukweli wowote wa Chama kuhitaji kurejea ndani ya Simba, na hakuna ukweli wowote wa Simba kufungua mazungumzo na Singida Black Stars juu ya Clatous Chota Chama.
Sawa. Sawa. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Chama. Of course.
Hizi ni propaganda ambazo zinatengenezwa kipindi hiki cha usajili, lakini mwamba wa Lusaka bado yupo yupo sana pale mitaa ya Singida Black Stars.
Ndio. Sawa. Ndio. Singida. Of course.
Wanipata uzuri eh?
Yes, yes.
Chukua hiyo.
Kabisa kabisa. Yeah, of course, hata kama ungekuwa wewe ungemhitaji Chama kwenye timu yako.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kuondoka kwa Clatous Chota Chama ndani ya Simba, mtu ambaye alikuwa amebebeshwa jukumu kubwa ni Jean Charles Ahoua, ambaye yeye alikuwa anakuwa kama game changer, kama playmaker, umeelewa vizuri, specialist wa mipira ya kutenga ikiwemo penalty, foul na vitu kama hivyo, ambapo majukumu yote ambayo alikuwa anafanya Chama akiwa Simba yakahamishiwa kwa na msimu uliomalizika alikuwa na kiwango bora sana, hilo alipingiki.
Yes. Yeah. Okay. Kwa Charles Ahoua. Yeah.
Ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi sana ndani ya Simba Sports Club.
Ndio.
Ukiangalia ndio top scorer wa msimu uliomalizika, lakini pia aliingia kwenye nominees ya kuwania mchezaji bora wa michuano au wa msimu, akiwa yeye pamoja na Pedro Pacome Zouzoua walikuwa wakiwania mchezaji bora, ingawa tuzo zenyewe pia ziliota mbawa mpaka leo haijaonekana lini zinaweza zikafanyika au ndio basi na zimepita juu kwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa amejenga heshima sana ndani ya Simba, lakini kuanzia kwa msimu huu mwanzoni kabisa inaonekana kwamba hajapata nafasi. Kwanza kwa kusheki kwa benchi la ufundi, kuondoka kwa Fadlu Davids, imeonekana kwamba imekuwa pia ni mwiba upande wake, hajapata nafasi, anakuja kocha mpya anaondoka, lakini pia kocha ambaye kama caretaker Suleiman Matola naye pia anaonekana hampi nafasi ya kutosha, anaingia na dakika chache kiwanjani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ile yote ambayo ameyafanya katika msimu uliopita kwa sasa anakuwa ana drop, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye akihusishwa, Fadlu Davids akiwa anamuhitaji kwenda kucheza kule ambako amekwenda Raja Casablanca akiwa anahitaji huduma yake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kumekuwa na ingia toka nyingi sana kuhusu taarifa za Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo sasa unajaribu kuangalia kama ikiwa Jean Charles Ahoua anaondoka, nani ambaye anaweza akashika? Kwa hiyo ukiangalia kwenye usajili Jambo la kwanza unaangalia option ambayo kwa kweli itakuwa rahisi wakati unaenda kuangalia katika option ngumu.
Yes.
Option ya haraka haraka ukimpata mtu kama Chama, jambo la kwanza utamaduni wa Simba anaujua.
Okay.
Anaijua Simba utamaduni wake upoje, lakini pia ni mchezaji ambaye alicheza Simba akiwa comfortable na akiwa ameweza kuifanikisha.
Very sure.
Ukianza kukusanya dot katika hatua ambazo ameweza kuipeleka Simba katika hatua za mafanikio, rudi mechi ya kwanza kabisa dhidi ya wale Lady Nkana wa pale Zambia, wanafuzu wakiwa chini ya kocha Patrick Asiem, wanafuzu kwenda hatua ya makundi, goli la Chama ambaye alifunga kwa kisigino kwa pasi safi sana kutoka kwa Hassan Dilunga kama unakumbuka.
Yeah. Okay. Okay.
Ni goli ambalo lilikwenda kuamua hatima yao kwenda hatua inayofuata. Lakini pia wanafika hatua ya makundi, kuamua hatua ya kutoka makundi kwenda robo finali, mechi dhidi ya AS Vita Club ya pale DR Congo.
Sawa. Ndio. Yes. Congo.
Yeye ndiye ambaye aliweza kufanya maajabu akiwa yeye pamoja na Haruna Niyonzima walifanya maajabu na kuifanya Simba kuvuka kwa mara ya kwanza kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Niyonzima Fabregas. Yeah. Okay.
Na baada ya hapo pia zilikuja timu nyingi tu, alikuwa amefanya wakina Platinum walifanya mambo ya ajabu sana pale Benjamin Mkapa.
Yes.
Kwa hiyo ana doti nyingi sana na ana mazingira mengi sana, lakini pia yeye ndiye amewapa ubingwa Simba Sports Club, kama unakumbuka ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu, yeye akiwa ndani ya mafanikio hayo. Yeye ndiye alikuja kuchukua kombe la Azam Federation Cup, sasa hivi inaitwa CRDB kule Kigoma, akiwa yeye pamoja na Miquissone. Goli pekee lililofungwa na Tadei Lwanga wakati huo Tonombe Mukoko Tonombe anampiga kiwiko John Bocco anapigwa red card.
Yeah.
Simba Tadei Lwanga anafunga goli pekee, wanachukua ubingwa wa FA.
Yes.
Chama alikuwa ndani ya lile chama. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukianza kuzungumzia doti zake ndani ya Simba kila mmoja atatamani. Kwa hiyo ukianza kuhusisha mchezaji anaweza kaja hapo, ukitaja jina la Chama, kwanza mashabiki wanampenda.
Kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Na wamemuimba sana jina lake, na alihusishwa sana kuondoka ndani ya Simba kwa misimu takriban 4, lakini aliendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club. Kwa sasa kuhusishwa kwake kunatengeneza pia biashara kubwa zaidi ndani ya Simba, lakini pia inatengeneza comfortability kwa mashabiki na pressure kuweza kupungua. Kwa hiyo nawaelewa watu ambao wanamhusisha Chama na Simba Sports Club kulingana na vile ambavyo amevifanya ndani ya Simba na watu walivyokuwa wamejenga mapenzi kwake, walivyojenga imani kubwa kwa upande wake Bwana Sisco.
Yeah. Bwana, hizo ndio taarifa za Chama na Simba. Hakuna uhalisia wa dili hilo. Chama na Simba hawako kwenye mazungumzo yoyote ya kwenda ndani ya klabu hiyo. Taarifa zimeenea kwa kasi kweli kweli. Mengineyo bwana, ukiachana na dili la Chama na Simba kuwa si dili la ukweli, pia taarifa ya Khalid Aucho na Young Africans hakuna ukweli wowote ule kwamba Aucho atarejea Young Africans dirisha dogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wamelishwa matango poli kweli kweli.
Ndio, ndio.
Sasa ukweli wa taarifa ni kwamba Khalid Aucho atasalia pale pale Singida Black Stars. Ikumbukwe Aucho na Chama wote wamesaini mkataba wa mwaka huu mmoja mmoja, watamaliza mikataba yao ndani ya Singida Black Stars.
Mmoja mmoja. Sawa sawa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unanipata uzuri eh? Kumbukwe Aucho na Young Africans bado wako na mahusiano mazuri, na Aucho ndio mchezaji ambaye anapushi kweli kweli dili la Allan Okello kuikwepa Simba na kutua pale mitaa ya Twiga na Jangwani.
Kabisa.
Allan Okello alikuwa anatakiwa Simba kwa vipindi zaidi ya vitatu, lakini kwa sasa Aucho amekwenda kubomoa dili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unanipata uzuri, jambo ambalo limefanya mpaka kina Jeff Mindulo bwana kuanza kumuona sasa ni mchezaji wa kawaida mno Okello.
Ndio. Bwana.
Kiswahili wanasema bwana mwanamke akikukataa bwana unamtafutia sababu.
Sizitaki mbichizi.
Kwanza mfupi. Jeff Mindulo ulimfuata kumuona yule mfupi?
Bwana we, bwana we.
Mwanamke wenyewe hajui kupika. Jeff we bro, nini shida Jeff?
Bwana.
Wewe mwanamke hajui kupika, kwa nini ulimtongoza bwana Jeff bwana?
Bwana, na gharama zote ulizotumia pia.
Bwana Jeff, bwana Jeff bwana tutia.
Unapiga simu apokei, unakonda.
Leo hiyo kwanza mchezaji kakosa penalti. Jeff wewe Jeff wewe. Jeff bwana, Jeff atukulisha watoto hiyo. Bwana, kwengineko sasa Steven Mapunda ni wachezaji ambao madili yao yako on.
Ndio. Ndio.
Unanipata uzuri Kiungo Omar Abdalla Omari.
Ndio. Ndio.
Kumbukwe bwana huyu alikuwa kule Mashujaa.
Ndio.
Wanipata uzuri, alikuwa Mashujaa kwa mkopo, lakini ameamua kuvunja mkopo wake.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mchezaji wa Simba, amevunja mkopo wake na Mashujaa na sasa anaelekea kwenye timu ya Mbeya.
Ndio. Sawa. Mbeya City.
Unanipata uzuri?
Sawa sawa.
Ameamua kutoka Mashujaa kwenda Mbeya City.
Ndio.
Unanipata uzuri?
Sawa kabisa.
Ndio taarifa ambazo zipo.
Ndio.
Lakini taarifa nyingine pale Simba bwana, mchezaji kijana yule bwana, kijana mdogo kweli kweli ndani ya wekundu na Msimbazi Simba, ambaye alikwenda JKT kwa mkopo pia. Unanipata uzuri bwana Mashaka. Unanipata uzuri Somebody Mashaka hivi.
Sio Karabaka. Valentino.
Valentino Mashaka yuko JKT pale, si ndio?
Yes. Ndio kabisa.
Sasa kijana Valentino Mashaka na yeye anavunja mkataba wake na JKT, anaelekea TRA akale tozo.
Sawa. No. Kabisa.
Unanipata uzuri?
Kabisa.
Anatoka wapi?
JKT.
JKT anakwenda kwa walipa ushuru TRA.
Ushuru. Sawa. RA. Sawa.
Hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu.
Na hii ya Zawadi Mauya mchezaji huru kuhusishwa pia kwenda Mbeya City akiwa mchezaji huru, wapo katika mazungumzo ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakapata huduma yake.
Yes.
Nafikiri Mbeya City sasa wanataka kuongeza experienced player ili waweze kuvuka katika hiyo hatua.
Yeah.
Wanaogopa aliyowakuta Ken Gold yasije akawakuta katika hili. Na mimi bwana, hii deal huwa inaniumaga sana.
Yeah.
Nakumbuka msimu ule Ken Gold wanapanda daraja, tulikwenda mimi na Juma Abduli paka kwenye uongozi. Bwana, mali hizi hapa
Nakumbuka hiyo.
tuwekeni hapo.
Nakumbuka hiyo alisema tutapigia simu.
Tutawapigia.
Wanipata uzuri.
Kilichowakuta leo hii wame. Kwa hiyo nafikiri Mbeya City na yenyewe pia hawako tayari akute hayo.
Bwana, taarifa nyingine ambazo bado hazijawa confirmed ndani ya Simba ni kwamba kiungo wa polisi ya FC ya pale Kenya, kijana mdogo Charles Ouma, Simba wanamtazama kama anaweza kuja pale mitaa Twiga na Jangwani. Baada ya kusikia hivyo akasema na sisi mbona hii mali nanipata uzuri, wamelivalia njuga, wanamtaka kijana ili asiende huko, aende pale mitaa
Ya Simba Msimbazi.
nanipata uzuri.
Sawa.
Kwa hiyo kijana huyu bwana Charles Ouma, kama mambo yatakuwa vizuri kama taarifa zilivyotufikia kutoka pale Kenya, basi mwamba huyu bwana anaweza kutua ndani ya mitaa hiyo ya Msimbazi.
Ya Msimbazi.
Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo zinanyapia nyapia, lakini ya mambo ya Aucho achana nayo. Mambo sijui ya chama, ogopa utapeli.
Ya Chama. Sawa.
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 Jina langu naitwa Nicholas John. Nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Double G Cleaners, mabingwa hawa kufanya usafi. Wanapatikana kupitia nambari ya simu ya 0765 34 76 34 ni 07 0675 34 76 34. Mimi naitwa Nicholas John, kipenda niite Cisco. Niko naye hapa ndugu yangu wa karibu kweli kweli, Steven Mwana Mapunda. Nyuma ya kamera yuko mwamba anaitwa nani? Anko Vuma Zela Busara.
Uncle Vuma.
Kwa heri.